Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwamba mmoja anaitwa Steven Julius ambaye huyu amezua gumzo sana baada ya kujifanya muuguzi na kuiba akiwa na kitambulisho kabisa ambacho kilikuwa ni feki na ni ngumu sana kuweza kumtambua ama kumfahamu kwamba ni yeye, lakini pia yeye sio mtu, sio halisia, yeye ni feki. Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila imemkamata Steven K Julius kwa tuhuma za wizi wa mali za wagonjwa ikiwemo simu za wagonjwa waliolazwa hospitalini hapo na kujifanya ni mwajiri wa Muhimbili Mloganzila kwa cheo cha afisa muuguzi. Baada ya mahojiano, Bwana Julius amekiri kuiba simu tatu ambapo mbili aliziuza kwa mkazi wa Kibamba na moja ameiuza kwa mtu anayeishi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Bwana Julius, baada ya kumaliza mafunzo ya vitendo ya uuguzi kwa maana nursing internship, fanya kazi katika hospitali kadhaa za mkoa wa Dar es Salaam na alifukuzwa kutokana na vitendo vya kukiuka maadili ikiwemo wizi. Mtuhumiwa huyo amefikishwa kituo cha polisi cha Gogoni kilichopo Kibamba kwa taratibu za kisheria. Aidha, uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili inapenda kuutaarifu umma na jamii kwa ujumla kuwa inayo mifumo imara ya kiusalama kuweza kubaini watu wote wana katika hospitali hiyo, na ndiyo maana imeweza kumfuatilia mtuhumiwa huyo na kumkamata na kumtia nguvuni kwa hiki tukio ambacho amelifanya. Kwa hiyo jamaa inaonyesha kwamba ni tukio ambalo sio mara ya kwanza kulifanya wala sio mara ya pili, maana jamaa ni mzoefu kabisa katika kazi yake na amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa na amekuwa akitembea hivyo mara kadhaa, lakini pia ni mtu ambaye amebobea kwenye hii kazi. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapokuwa hospitalini, pia namna ambavyo tunakabidhi vitu vyetu, lakini pia hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea pale jijini Dar es Salaam ambapo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, ndicho ambacho kimeweza kutokea, ama hilo ndilo ambalo limeweza kujiri. Na kizuri zaidi kwamba mwamba kashatiwa nguvuni ama mwamba kashatiwa mbaroni na uchunguzi unaendelea dhidi yake na hizi tuhuma ambazo zina mkabili ama kwenye hicho ambacho kimeweza kumkuta, na wengi wakisema kwamba achukuliwe tu hatua za kinidhamu mapema, na wengine wakisema kwamba huyu jamaa anapaswa kulipa kile ambacho amekiiba kwa watu, lakini mwingine akisema kwamba huyu jamaa atafutiwe namna, kwa sababu mpaka kwenda kuiba hospitalini, lakini pia kujifanya mhudumu wa afya, amezua gumzo sana, lakini pia ametoa kali ya mwaka. Lakini tukiwa mwishoni mwa mwaka ndio mambo yanaanza kuwa mengi sana, watu wengi sana wanafanya mambo mengi, lakini pia vitu vingi sana vinakuwa vinajiri hususan mwishoni mwa mwaka kama hivi, lakini pia tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka. Hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea. Tuambie sasa pia kwenye tuhuma kama hizi mahospitalini pia imeripotiwa pia mara kadhaa, lakini pia zimekuwa zikitokea pia. Tuambie pia kwa upande wako unahisi changamoto iko wapi, ama shida ni nini ambayo inapelekea mpaka wezi mahospitalini pia wanakuwepo na wanaiba mpaka vifaa vya wagonjwa, lakini pia wengine wanaiba mpaka watoto pia. Imeripotiwa mara kadhaa na tumesikia pia mara kadhaa imekuwa ikitokea jambo kama hilo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.